Iko wapi?
Bwana, tulieni basi, tulie.
Begi lako iko wapi?
Mkao kalete begi langu kubwa. Kalete begi langu.
Kalete begi.
Begi langu mtakapolisearch kama hakuna, kalete begi kubwa liko ndani, kalete.
Ameenda kuchukua bwana.
Kwenye begi mkikuta hakuna kitu mtanitambua. Anapigwa mtu ngumi 21.
Na tukikuta tunakupiga wewe 28.
Baridi, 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 baridi.
Naweza piga tuone.
Hapana, ikasa.
Niko
Mama hii begi langu mama. Nasemaje? Begi liko nyuma ya mlango.
Sasa na ole wenu msache mkute hamna kitu.
Sasa mmeamua kunidhalilisha, nidhalilisheni. Wallahi. Begi hilo. Begi hili hapa.
Masantula, sachi begi.
Search begi, search hili begi.
Sasa hilo hapo.
Begi hilo search. Mnanitia kashfa. Kuna vitu kibaya. Anapigwa mtu ngumi. Yaani mkikuta anapigwa mtu analala, anakufa. Fungua taratibu. Fungua fungua tu ovyo. Begi lina history. Hebu ultrasound. Hii ni ultrasound. Hii kipindi nilivyoenda katika vita ya Muscat nilivunjwa upande wa mbavu, nikaenda kufanya ultrasound. Hii ultrasound nini? Kidude, lete kidude. Kidude. Cha kujipima, najipimaga mwenyewe UTI. Nachukua napima. Leo mnanidhalilisha, mnatoa siri zangu. Mlikuwa mnajua kamia dokta.
Yaani kweli hivi nguo za mume wangu kweli mnazigaragaza chini kweli, mmezimwaga chini kweli hivi kweli?
Bwana, begi mmesearch kuna kitu. Hiyo CD yangu ya X. Wewe rudisha CD yangu ya Van Damme Marasta. Rudisha. Rudisha kuna begi, rudisha. Haya, mmeona? Mmeona? Begi mmesearch, mmekuta kitu chochote? Wako nikashifu mimi, White House. Wewe ng'ombe hunijui. Unanikashifu, unasema mimi mwizi, mimi niibe simu. Kwa maskini gani? Mimi na marafiki zangu wako Oman, eh? Ni simu mimi nikitaka simu napiga simu mkonga mmoja Dubai. Naletewa simu hata 40, masimu makubwa makubwa ya kifahari. Leo nije niibe simu? Eh? Haya, nini kilichobaki? Basi ni sachini. Maana mnaweza mkasema begi tumesearch.
Mbona upande wa koti kuzito huo?
Njoo search.
Kuzito?
Njoo search. Nywele ya dadako nikinyoa naweka humu nywele.
Ya nini?
Nanyoa. Nanyoa mwenyewe kwa mkono wangu. Siendi saluni mimi nanyoa. Alafu Tausi na kazi na ng'ombe, kumbe ng'ombe hunijui. Tausi umenidhalilisha. Unanisearch mbele za watu mimi hukuiba simu. Ha? Ng'ombe hunijui, ng'ombe malun, khayun, ghabur, ama zako ama zangu. Njoo mara moja. Njoo bwana.
Nini?
Njoo tuongee bwana. Njoo.
Unaniputaje kama ng'ombe?
Eh bwana, njoo tuongee basi ndugu yangu nakuomba bwana.
Ah, rudisha begi huko. Rudisha begi.
Baada hivi hii CD niliyoiona humu naweza nikaipata?
Haikuhusu.
Afanya hivyo.
Rudisha begi. Wewe. Wewe.
Bwashemeji. Hebu njoo ndugu yangu. Bwana.
Changanyikiwa sana. Ya nini aibu?
Samahani ndugu yangu. Kabisa. Mimi mkubwa. Mimi jambo lolote linaponikuta nasema hewala, hewala. Sitaki kuripiza jambo lolote. Sitaki kukasirika. Ukubwa jalala ndugu yangu ndio jalala lenyewe. Maanake unavyosikia ukubwa jalala usije ukajua kwamba utakuwa jalala kama la Pugu, watu waje na maroba yao ya uchafu wa kumwagia. Hapana, hapana. Jalala ni kama hili iliyonikuta mimi dhahama. Hii ni kubwa ndugu yangu. Mimi nimewasamehe. Bwana, kuna vitu mimi hapa nataka nikuulize.
Vitu gani?
Hivi yule marasta wewe ni nani yako?
Yule marasta mrefu yule mwenye matatu.
Ha? Ha?
Yule ni mtoto wa babangu mdogo. Toka nitoke na babangu anazaliwa marehemu baba ndo anazaliwa nani yake yule, babake yule.
Ya. Ba mkubwa kwa ba mdogo?
Ehe, ba mkubwa kwa ba mdogo. Sema yule pale sasa upande wa Usukumani kwa sababu baba mdogo ameoa Usukumani. Kwa ndio maana unaona lile li tough.
Ah. Ah.
Eh.
Hiyo kama Uarabuni yule pale angekuwa mtoto wa kike unaoa kwa tamaduni za Kiarabu.
We.
Eh, unaoa 100%, wala hakuna mtu anakuwekea mushkili.
Ha.
Sasa ndugu yangu mimi samahani lakini bwana, samahani lakini nakuomba.
Bwana, hebu jaribu kuzungumza basi. Maana tangu umenitoa kule wewe unaongea wewe, na ukishapata nafasi ya kuzungumza unaweza kuongea vya maana na vingine havina maana, kwa sababu wewe unalopoka tu. Yaani ukijisikia unalopoka tu. Kule nikiitwa ni mimi, vikao tangu nimekuja ni vikao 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 tu. Nimekuwa kama mziki wa mshalo kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12 za asubuhi watu hawalali. Nashindwa hata kupumzika mimi tu.
Basi
Unapewa nafasi uongee. Sema pointi. Wewe mpaka hata watu fikirie sisi ndo tumeiba hiyo simu huko.
Sio maana nimesema samahani ndugu yangu.
Kile ile ibiwa ni simu na hela.
Sasa ndugu yangu, mimi kila ninavyofikiria nimekaa nimeliangalia kwa marefu marefu, yule marasta ndo atakuwa kaiba simu.
Ukisema mtu ameiba simu uwe na special appearance. Sijui unanielewa vizuri. Una evidence gani useme kwamba yule marasta ameiba simu? Usije ukamchochea mtu baadaye kaja likugeukia. Unaona pale watu wamekwanza kwambia wewe. Lakini kumbe watu walikuwa hawana uhakika. Sasa je, wewe una uhakika kwamba marasta ame take that phone?
Nina opportunity tatu. Vijana wanasema never come twice. Tatu ninazo. Kikao cha kwanza tulivyokaa kudiskasi masuala ya 40 na mirathi, hakuwepo marasta.
Hii ndio hajakuwepo yule.
Kikao cha pili tulivyodiskasi masuala ya kila mtu atatoa mchele, mwenye kutoa ngano atoe, hakuwepo marasta.
Hii ndio.
Kwa hiyo nafasi hiyo ndo wameitumia. Wamechukua hiyo simu. Na watoto wa siku hizi wakichukua simu, cha kwanza wanaenda kuiformat. Wao ukitaka kuamini hilo, ile simu mwanzo tulikuwa tukiipiga inajibu kabisa namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Lakini sasa hivi sijui wameiformat vipi, wamedisable, wamedestroy. Yaani ukiipiga unasikia kabisa kuna sauti inaingia whoop so whoop so whoop. Ni ya kirasta, wale ni mahaile wanakula bangi ndani ya simu.
Ah. Nishaanza kuget kitu. I get something. Unajua wakati tukio limetokea nikaanza kukusanya kusanya watu kwamba tupate evidence nani amechukua hiyo simu. Wale mabwana niliokuta wamekula kobe somewhere hivi Jobless Corner, wametulia kwenye kichochoro. Wanakula monde.
Bangi? Wanakula bangi.
Nikasema sasa hawa jamani vipi? Lakini wewe sasa hivi ndio unanifumbua. Nahisi kama kuna kitu, kwa nini waende wakakaa kule nyuma? Na watu wakishaanza kuvuta hivi wana akili mbili mbili.
Ndio.
Umeona? Wanawaza tu wadoko wedo, bwana bongoja nizungumze nao.
Yaani mimi nakwambiaje, bangi kiserikali na kimungu vyote vimekatazwa. Nije? Nije?
Haya, kipi hasa kilichokufanya umdhalilishe mume wangu kwenye umati wa watu?
Umemaliza?
Sijamaliza. Ila nataka kujua ni kipi hasa kilichokufanya umdhalilishe mume wangu kwenye umati wa watu.
Sasa wewe ulitakaje? Kwa sababu mimi nimepotelewa na mali yangu, nimepotelewa na simu yangu. Kwani mimi nimemsearch yeye peke yake? Si nimesearch kwa watu wote? Wewe kwa nini ukasirike? Kinachokufanya ukasirike ni nini?
Niyo yule ni mume wangu. Kwa hiyo lazima niongee kama mke. Umenielewa?
Kwa hiyo ulitaka yeye nisimsearch, nisearch watu wengine tu, si ndio?
Kwa sababu umemzungumzia mume wangu kama ni mwizi.
Kwa hiyo ulitaka
Umemshika yeye mwizi, yule mwizi yule. Umemwona sura ya wizi?
Kwa hiyo kuna wengine pale wana sura za wizi, si ndio?
Sijapenda tabia yako. Mimi kama mdogo wako ulitakiwa uniite pembeni, ukaniambia, ukanieleza. Kuna moja mbili tatu, mimi ningemwita mume wangu nikaongea naye. Lakini umeanza kudoubt mbele za watu kwa nini?
Nikwambia wewe ndo loiba. Mimi nimetaka kusearch watu wote. Sitaki kumlenga eti fulani ndo kaiba, hapana. Mimi nimesema watu wote. We mbona una paniki? Mumeo, mumeo, mume bongo we vipi?
Kwa hiyo imekuuma eh?
Mimi na nani alomia?
Yaani nakuona umedoubt, umeumia simu, unaumia kwa ajili ya simu, hata kwenye msiba hujaumia kiasi hiki.
Kwa wewe ndo uloficha.
Nani kaficha? Mimi nificha simu yako?
Sasa mbona unasema kwamba wewe, mbona unasema mimi sijaumia, nimeumia kwenye simu?
Ya kazi gani?
Wewe ndo uloficha. Kwa hiyo umeficha ili uniangalie maumivu yangu yako wapi?
Yaani sikupendi wewe, ninakuchukia, yaani sikupendi. Udugu unakufa leo mimi na wewe sikupendi kabisa.
Sikiliza nikwambie, yani kabla hujanichukia mimi, jiulize mara tatu. Mimi nakupenda. Afu eti mume bongo kwa mume gani naye? Mbele hachezi, nyuma hatingishiki na huu.
Ba mkubwa, mimi sijui lolote unajua.
Hebu tulia kwanza. Samahani kidogo, naomba tuzungumze. Nipate.
Wasikilizia nakuja.
Eh bwana. Samahani kidogo. Nimekuchukua pale kidogo. Bwana bro. Unajua wewe ni mdogo wangu, lakini mara nyingi sana mimi napendaga kukuita bro kwa sababu ya urefu wako. Yani mtu akitokea pale nikimwambia yule ni mdogo wangu, lazima utanikatalia. Yaani wewe jinsi ulivyo na mimi I'm short and tallest. Yo. Hata pale katika kikao cha msiba, yani wewe ndio ulikuwa unatakiwa uongee kwa sababu ya umbo na nini na confidence unazo za kutosha. Lakini tu kifamilia ndio maana nimechaguliwa mimi pale nizungumze. Unaona? Na naamini marasta ni watu wa amani sana, watu wenye imani zao, wakipiga mambo yao yale wana feel something, wana feel alright, alafu kuna zile check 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 check, it is like reggae. Yeah, kuna blues, reggae and the slow motion reggae. You feel it. Sasa kuwatoa kule chemba ilikuwa ni sio kusudi, ni bahati mbaya tu.
Kwamba pale kumetokea tatizo. Wote lazima mgeni mjue kwamba kuna tatizo limetokea kifamilia, lazima wote tuhusishwe. Sasa haiwezekani kuna tatizo limetokea afu watu wengine wako chemba. Sawa?
Sahihi.
Ndio maana nikawakolo, nikawaleta bali. Sasa kwa uzoefu wako wa mambo yako haya. Unafikiri utakuwa umehusika katika hili? Tunaitana tu huku kinyumbani.
Sikia bro. Mimi tumeishi kwa muda mwingi sana. Alafu nakuheshimu. Ikifika stage ukaanza kunivunjia heshima, nitakuharibu.
Ndio. Kweli kabisa.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Naomba uniambie. Nani aliyekwambia mimi nimechukua simu?
Lakini sio mimi. Wanazungumza zungumza, ndio maana nimekuita huku kuja kukwambia, sijajileta mwenyewe. Wanazungumza
Sikia. Nani ambaye ameongea?
pale msibani.
Nani ambaye ameongea? Naomba niambie.
Mimi tu ndo nimehisi mwenyewe.
Wewe. Narudia tena. Naomba uniambie nani ambaye amekwambia mimi nimechukua simu?
Mimi binafsi tu mwenyewe kama Mkojani shemeji.
Hem, sikia.
Mkojani shemeji ndo amesema kwamba wewe umechukua simu. Na mimi friji langu mimi bovu bwana. Ukilichomoa na maji yanayayuka. Haligandishi. Nimekuja kusema ukubwa unaochukia sana. Ukubwa wa dharau.
Tulia, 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 tulia. Ah, kinachokimbiza nini?
Mimi nasema
Nini kinachokimbiza? Niambie, sema. Kaa vizuri, kaa vizuri. Nini ambacho kinakukimbiza?
nimetulia.
Sema nini ambacho kinakukimbiza?
Mimi nakimbia
Ah, mimi wewe sikiliza, sikiliza.
natulia.
Uniambie nini ambacho kinakukimbiza? Sema.
Anasema mimi nilivyoona, mimi nilikuwa na ratiba, nimemaliza kula nikasema nikimbie nifanye mazoezi.
Sema. Sema.
Sasa mimi nimetoka pale nafanya mazoezi.
Wewe sikia, usinione mimi mpumbavu, sawa, umenielewa? Sikia, usinione mimi mpumbavu, nitakuumiza, sawa? Niambie nini ambacho kinakukimbiza?
Nasema
Sema nini ambacho kinakukimbiza? Sema.
nasema baba Rasta tulia, mimi nisema mimi ndugu yangu dhumuni na madhumuni, nimemaliza kula, nimeshiba, napiga mbeo, nikasema hapana, huu muda niutumie kufanya mazoezi.
Sema.
Sasa kila ninavyokimbia naona wewe uko nyuma, kila nikikimbia wewe uko nyuma.
Aha. Ah, unajiona si ndio? Unajua sana kuongea, si ndio?
Jamani, jamani.
Sikiliza nikwambie, sawa? Nimeambiwa kila kitu. Wewe umeniambia mimi nimechukua simu. Umeniona mimi nimechukua simu?
Hapana.
Nitakufanya kitu kibaya. Naomba niambie, imekuwaje? Sema.
Hapana.
Nimechukua simu?
Hapana.
Haya, kitu ambacho wewe kinakufanya unatoka kule unakuja huku. Sema.
Kaka yenu mbaya. Kaka yenu atavuruga familia, kaka yenu mbaya. Kaka yenu mimi kaniita. Nasema sasa ukweli. Kaka yenu kaniita chemba. Kaniambia bwana, wewe unamuonaje yule marasta? Yule marasta kila nikiangalia hapa msibani, yeye ndo kaiba simu. Nikamjibu kabisa hapana, hapana. Marasta wa watu hawezi kuiba simu. Nimemfuatilia muda mrefu toka kipindi tunaenda kuzika marasta, hata akilia mwenyewe analia, ja Rastafari, ja Rastafari. Leo unakuja kuniambia marasta ibe simu, nikamkatalia.
Sikia wewe, sawa, usinione mimi mpumbavu, umenielewa? Usinione mimi mpumbavu, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya. Sikia, tulipotoka kule ndio twende kule kule ukazungumza upumbavu wako. Twende ukitoka. Twende, toka, twende, toka. Twende.
Jamani, si nimekubali jamani.
Sema, inuka, simama, nitakuumiza.
Nainuka jamani, rasta jamani, wallahi rasta nimekubali, nimekubali, naenda jamani.
Simama, simama. Tuondoke, twende, twende. Twende, twende, twende juu huko. Twende. Wewe unaleta habari za kiduanza, twende, twende.
Naenda.
Twende.
Tunaondoka.
Nikwambia twende.
Tunaenda.
Twende.
Siku bwana.
Wewe unanijua mimi vizuri. Twende, twende, wewe nitakuharibu, umenielewa? Tuondoke huku.
Bwana sema dakika moja kidogo.
Dakika moja nini wewe?
Kidogo tu niongee ndugu yangu, hapana usifanye hivyo, usifanye jazba. Bwana, mimi tayari nimekubali tunaenda, lakini hivi njiani unavyomswaga unanisukuma haileti habari nzuri. Naheshimika, angalia hata vazi nilovaa ndugu yangu, unanisukuma kama mwizi.
Aha, kwa hiyo mimi kuchafuka wewe unajisikia furaha, si ndio maana yake? Mimi kuchafuka wewe unajisikia furaha.
Hapana. Hapana, tunaondoka.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke.
Tunaondoka. Tunaondoka.
Unatisha. Unatisha. Unatisha.
Tunaenda bana. Sikutishi wallahi.
Tuondoke.
Hata jamani.
Tuondoke. Nitakuswaga kweli wewe mshamba.
Ushemeji gani hauna heshima, hauna adabu.
Twende huku. Unaleta mimi. Twende, twende.
Tunaenda. Kitu gani sina heshima, si ushemeji gani wa kijinga bana? Unanisipiga piga, unanitia kashfa manake nini? Nini bana?
Naenda bwana.
Tuondoke.
Jamani mume wangu shida nini lakini mbona hivi?
Mume wako sio muda anamwambia nyamaza nyamaza, haelewi. Kimbele mbele lopo lopo. Sasa tusubiri tu hapa msiba mwingine utokee basi.
Jamani kweli hivi hivi kweli jamani usishemeji yako huyo.
Sogea, twende. Sogea hapo.
Jamani.
Sogea, sogea huko. Shamba wewe. Hivi unachukua mimi boss, sikilizeni sasa. Okay, njoo, njoo, sogea huku, njoo, sogea. Sogea huku.
Oya kuja sogea hapa.
Sogea hapa. Oya, sogea hapa.
Mwamba anasema kuja hapa.
Oya, tusikilizane sasa. Mnatuona si maboya, si ndio? Mnachukia si maboya? Eh? Mnachukia si maboya kwa sababu gani? Kwamba kuna vitu mnavifaa. Si maboya. Si maboya.
Boya.
Oya.
Maboya.
Oya. Mi boya. Mi boya.
Anauliza wewe boya.
Mi boya.
Sio boya huyo.
Mi boya.
Sio boya.
Oya, tusikizane sawa? Yaani ninachokifanya hapa na nitakachokiongea mimi ndo nasikia, mimi ndo kontawa. Sawa? Nimesema hivi, tukitoka hapo wote tunaenda kwa mganga. Sijui mmenielewa? Na kila kitu mimi ndo nitafanya. Sijui mnanielewa? Mnanielewa?
Sasa kwa mganga kule basi itatakiwa hela tuchangishane.
Oya, sikiliza.
Anakusikiliza baba.
Mimi ndo nagaramia kila kitu. Mimi ndo kontawa. Na mtu yoyote ikisemekana kachukua, oya wanangu mimi nambaka. Nisikilizeni, mimi nabaka. Na kingine nitakachomfanya nitajua mimi.
Fungeni milango tuende kwa mganga.
Naomba tuondoke.
Bana, njia kwa mganga wapi?
Oya, katoka, pita huku. Oya, nishasema pita huku. Oya, pita huku. Changamka babu.
Safi bro, safi bro, safi.
Hebu twende huku.
Safi.
Oya, nasema hivi na ole wake. Ole wake mtu aonekane kachukua, atajua mimi namfanyaje. Waduanzi mnachukua.
Yaani lazima utie machumvi chumvi yako manini. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuvumilia, nimesema.
Litakiwa ukae kimya, umesababisha zahama kubwa. Zahama mimi napigwa, kanikimbiza yule bwana, kaniburuta. Mimi wa kupigwa kama ng'ombe. Napigwa njia nzima. Heshima hii nilokuwa nayo ananivua koti, ananipiga mitama. Yule mtoto hakunipiga mimi ndugu yangu.
Mkojani, wewe ulivyopigwa si uliumia, ndio maana ukanani umeshindwa kuvumilia.
Ndio.
Sasa na mimi vile vile nimepigwa, nimeshindwa kuvumilia, nimekutaja.
Sasa kwa nini usingekaa kimya wewe huna kaba mtoto wa kiume?
Kono limedondoka hivi kama la tembo ki. Wewe unafikiri mimi nitaweza kuvumilia? Nimesema mimi friji langu baba bovu aligandishi.
Sasa friji inatakiwa ligandishe hilo friji.
Nimesema.
Na siri nyingi utashindwa kuzipata siku nyingine.
Siri gani utakuwa nazo?
Oya, wewe. Oya vipi?
Safi.
Safi bwana.
Mbona vikao kama nataka kupindua nchi?
Huyu nimemwambia ili koti, eti koti, shati lake limekaa vibaya kwenye kola.
Mimi namwambia bwana, najua kali lote, kwa nini unavaa koti?
Pita ndani. Pita ndani. Changamka. Njoo, njoo sogea pita.
Aingia bwana.
Fanya lako.
Jamani.
Toka.
Tuzungumze.
Sio kubwa. Sio kubwa.
Samani, au nikufungie huo mlango? Aya, sawa. Sasa baba, si tumekuta bwana, kiukweli kuanzia asubuhi mpaka saa hizi ilipofikia, naona mambo yanazidi kuwa magumu na sisi ni wakubwa. Tumeona ili swala lisiwe tena la aibu na kupata fezezi ambazo tunapata. Kwa nini tusionekane tu sisi ndio tumechukua hiyo simu ili tulife tu, hata kama hatujachukua tulife.
Yaani labda nilisummarize. Jinsi tulivyopigwa, ulivyotupiga, mimi inaniuma, mimi na chembe, chembe nauma. Tumekaa tumefikiria
Mimi na kidevu
tumekaa tumefikiria tunadhalilika kwa ajili ya kitu cha 600,000. Mimi nina mishughuliko mingi, umeelewa bwana? Mambo mengi yamesimama huko katika biashara zangu. Huyu bwana atoe 300,000 na mimi nitoe 300,000.
ize.
Hizi hiyo 200,000 tufanye family life, kikubwa ni simu yake. Tukamnunulia hiyo simu ya 600,000.
Sasa
Lakini hivi tunavyoendelea kudhalilika tunampa faida nani? Tunapigwa, Wakubwa sisi, tufanye sisi ndo wezi.
tunapigwa wakubwa
Oya, nimesema hivi majibu yote anatoa ndani mganga. Mbona mnakuwa mnaleta bla bla? Kwa mmenitoa ndani kwa ajili ya kunipigisha bla bla, si ndio?
hapo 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 hapo. Turudi tu katika ule uhali wa kawaida. Sawa, wewe ni mtoto wa babangu mdogo na ni mdogo vile vile kwangu mimi. Mimi ni mkubwa wako. Tuondoe tu hiyo hali ya cheo sasa, maana wewe upo kwenye cheo. Na kwa sababu turudi tu katika yule ufamili,
Niseme tu autoe utemi.
utawala kwa sasa hivi, tu tunapoongea.
Utawala. Kwa muda huu tu tunaongea.
Utuambie ukweli kabisa. Tena leo hujaniamkia mdogo wangu leo.
Oya, mimi nitakuamkia wewe lakini sio mshamba.
Marahaba. Tunataka tu kujua kwamba huyo ambaye atagundulika ameiba hiyo simu, kitu gani utamfanya? Deadly location wewe.
Oya, nimesema hivi kitu ambacho mimi nitakuja kumfanya, mimi ndo nitajua majibu yakishatoka ndani. Kwa hiyo wewe wala wewe hauna mamlaka kuniuliza hivyo vitu. Si unanielewa? Kwa hiyo sitaki bla bla tantalila nyingi. Tukiingia ndani majibu yakitoka ndo tutajua tunafanyaje.
Hapana, unajua tunatakiwa tujihami mapema tusije tukapata fedhea majirani. Unajua mambo yote majirani wanaona. Kwa sisi tukijua kama watu wazima, unajua sisi wawili tunataka tujue tu sisi tu wawili, huyo mtu utamfanyaje? Tukishajua tu pale, hakuna shida lolote baya linamkuta, lakini sisi watu wazima tunajua coverage nzima.
Punguza mdomo bwana.
Oya, nimesema hivi, yaani nyinyi hamna mamlaka kuniuliza chochote. Twende ndani tukapate majibu. Twende ndani. Wewe mjo huku.
Wapi?
Njoo huku. Pita huku.
Mmenichanganya ile bati.
Unanibana kwenye mlango.
Unamdondokea mwenzio huku.
Unanibana kwenye kidole.
Kwani unamdondokea mwenzio? Mimi simo.
Wewe unanibana kwenye naingia bana.
Oya, nimesema ndani baba. Twende basi chap.
Sisi tunaingia jamani.
Alafu wewe ujue mimi siku nitakuja kukubaka wewe. Yaani mtu wa kiume unalegea legea unaingia vipi unatishana mimi?
Naomba mnisikilize. Sisi wote ni familia moja. Nadhani mnajua hili. Sasa kama kuna mtu yoyote kati yetu amechukua hiyo simu, ni bora haitoi. Tutakuja kulaumiana, unajua eh?
Arudishe tu.
Wote hamjachukua.
Hata mimi sijachukua.
Jamani, tusije tukalaumiana. Hii sehemu sio sehemu nzuri, unajua eh?
Ni miaka sijachukua simu, sijachukua, wallahi sijachukua simu mimi.
Kwa binafsi yangu mimi kusema ukweli sijachukua, yani sijachukua hiyo simu.
Mwenyewe sijachukua simu kwa kweli.
Si wote mjachukua? Sitaki lawama mimi. Tuondoke ndani.
Oya sikia. Naona vikao vimekuwa vingi sana afu mwisho wa siku inakuwa hatuelewi, sawa? Yaani zile ruti zinaenda zinarudi zinaenda. Sasa hivi hakuna mtu kutoka. Na wale wote mtu atoke, wanangu nampiga kitu mtu analala hapa. Na wachana kabisa. Hakuna mtu kutoka hapa. Ndio nishasema. So lako wewe unajisikia sijui una mkojo kojoa, kinyesi achie tunaenda sawa. Washamba nyinyi.
Sasa nisikilizeni. Tena nisikilizeni kwa makini sana. Tatizo lenu nimeshalifahamu. Mmeibiwa simu ya 600,000 na pesa taslim shilingi 200,000.
Umo umo. Amejua kabisa.
Sasa basi, humu ndani nina kibano cha mizimu ya marehemu babu yangu. Nanisikia? Ataingia ndani mmoja mmoja kwa ajili ya kibano. Na kigoma kikilia, basi huyo ndio mwizi wenu. Mmenielewa? Sasa ataingia ndani mmoja mmoja.
Oya sikia wewe mshamba, chapkuwa zama ndani. Wewe kikofia. Inuka sasa hivi nenda ndani.
Bwana, hebu ile swala nizungumze kama mwanamume from Zanzibar. Hivi kwa nini wewe unanichukulia mimi kama maalum, unanichukulia mimi ng'ombe? Kote tunakaa kimya, mwanamume mwenzetu anatuendesha. Mimi ili utaniua, lakini yani mimi siingii. Mimi sijaiba simu bwana. Kwa nini unanikosea adabu bwana? Unanikosea adabu kwa nini wewe? Utani gani? Nini?
Wewe nani?
Mimi nazungumza kama mkoja.
Na mimi naongea kama mwanaume, wewe unasema. Chukua beba yako. Njoo rudi hapa, chukua kochi nenda ndani. Faster.
Kiko wapi?
Sasa hapa si upo karibu mnani bro, si uingie tu ndani.
Kiko wapi?
Fresh.
Fresh.
Ingia wewe kwa sababu upo karibu na mlango, ingia.
Fanya nini? Mimi ndo kontrawa hapa, siwezi kuzama, ni wewe ndo zamu yako, zama ndani.
Mimi.
Zama ndani.
Sasa mimi kuna haja gani? Mimi si ndo nimetoa taarifa.
Nenda.
Mimi nimetoa taarifa kama simu imeibiwa.
Wote hapa sisi tumeenda, wewe nenda.
Jamani sikilizeni, mimi ni mkubwa. Na ni msemaji katika familia.
Zama ndani babu.
Lakini kumbuka mimi ni mkubwa.
Wewe nani? Ukubwa kwenye kuibiwa babu. Zama ndani. Oya nenda.
Mkubwa mimi wewe.
Oh, unanisikia?
Sasa hivi bwana.
Oya twende.
Yeah baba. Oh. Yeah baba. Yeah baba. Yeah baba.
Mganga, najua mimi ndo niloiba, lakini naomba nakuomba mganga, Utanichukuliaje pale mimi? Hizi zote ni tamaa, lakini katika ile 200,000 nakupata 100,000 ili nisisemeke mimi mbele za watu.
Kazi yangu mimi haihitaji uongo. Nitafanya vile ambavyo inapaswa.
Nakuomba, nakuomba mimi nitadhalilika.
Nitafanya kile ambacho napaswa kukifanya.
Mganga, please, naomba, nakuomba mganga, nakuomba.
Unaweza kumwonga shetani?
Nakuomba unisaidie.
Wewe huyu hapa. Tunafanya chochote.
Wewe tulia. Tulia, tulia.